Tabora, karibu Toronto.
Kwanza nawapa pole wananchi wa mkoa wa Tabora, wanachama wa CCM na zaidi mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa kwa kuondokea na mwenyekiti mzoefu wa muda mrefu, mkongwe, mtu mwenye hekima, nidhamu na sifa zote za uongozi, mwenyekiti wetu wa mkoa wa Tabora Mheshimiwa Wakasuvi. Mimi ni miongoni mwa watu ambao wana majonzi makubwa kwa sababu hatua kubwa za siasa zilizomfanya ajulikane zaidi katika ulingo wa siasa zilianzia kwenye Baraza Kuu la Umoja wa Vijana mwaka 84. Yeye na mimi tulichaguliwa pamoja mwaka 84 kama wajumbe wa Baraza Kuu, akiwakilisha Tabora na mimi nikiwakilisha Iringa. Kwa hiyo tumekuwa pamoja tangu miaka hiyo, tumekuwa wajumbe wa Baraza Kuu la pili tangu Umoja wa Vijana umeanzishwa mwaka 78. Maana Umoja wa Vijana wa CCM umeanzishwa mwaka 78 Zanzibar, awamu ya kwanza, awamu ya pili sisi ndio tukawa viongozi wa Baraza Kuu. Tangu wakati huo tumekuwa pamoja. Ukiacha kwenye Baraza Kuu tumekuwa pamoja kwenye halmashauri kuu, yeye akiwa mwenyekiti, mimi nikiwa mjumbe. Umoja wa Vijana, yeye alikuwa mjumbe wa Baraza Kuu, mimi nilikuwa mpaka nikawa naibu katibu mkuu, mjumbe wa kamati ya utekelezaji. Kwa hiyo naweza nikasema kweli leo na mimi nimefiwa, kwa sababu katika watu ambao nilikuwa naona kama ni wazee wenzangu, tumebaki kwa muda mrefu katika siasa hizi za mikoani na siasa za chama, lakini tunaoweza kukumbushana ya Youth League ni pamoja na mzee Wakasuvi, kwa sababu kubaki kwake kwa kiongozi wa muda mrefu hakukuwa kwa bahati mbaya, kwa sababu amebeba sifa zote za uongozi na nidhamu alionayo imemwezesha kufika hapa, na ndio maana watu wa Tabora wameendelea kumchagua miaka yote. Na kama nilivyosema, huyu ameanza kuwa mwenyekiti wa vijana wa wilaya, amekuwa mwenyekiti wa CCM wa mkoa, aliacha hata utumishi wa serikali kwa sababu ya kazi za kujitolea. Ni mtu anayeaminika, anaheshimika, amekuwa mwenyekiti wa ushirika, lakini amekuwa mwenyekiti wa Apex ya ushirika Tanzania nzima. Kwa hiyo ni mtu mwenye sifa kubwa, na nasema tumuombee tu kwa Mwenyezi Mungu aiweke roho ya marehemu Mheshimiwa Wakasuvi mahali pema peponi, na toa pole nyingi sana kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Na nyinyi mnajua Dr. Samia amempa heshima kubwa kwa sababu katika wenye viti wote wa mikoa huyu peke yake ndo alikuwa mwenyekiti wa mjumbe wa kamati kuu, lakini hakupewa kwa bahati mbaya, ni kutokana na uzoefu wake, nidhamu na ushiriki wake mkubwa katika chama. Kwa hiyo naomba niendelee tena kuwapa pole wananchi wa Tabora, wa wilaya hii, lakini na wanachama wenzangu wa CCM na zaidi zaidi mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa kwa kuondokewa na kada wake, kiongozi mahiri na mjumbe wa kamati kuu. Nasema tena poleni sana wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi.
Ratiba ni kwamba asubuhi kesho kutakuwa na chai kuanzia saa 12 mpaka saa 2 kamili. Baada ya hapo viongozi wakuu watakuja, tunategemea tuwe na kama alivyosema Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini na katibu wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Balozi Dr. Nchimbi, lakini pia tutakuwa na viongozi mbalimbali, na kwa sababu mwenyekiti alikuwa ni mwenyekiti wa wenyeviti wa Chama cha Mapinduzi, kwa hivyo tunategemea tutakuwa na viongozi wa chama, wenyeviti wenzake, lakini pia mwenyekiti alikuwa ni mwenyekiti wa wenyeviti wa vyama vya siasa. Kwa hivyo tunategemea tutakuwa na wawakilishi kutoka vyama mbalimbali, viongozi wa dini. Kwa hivyo tutakuwa na, kwa sababu shughuli hii tunataka ikamilike kabla ya swala ya adhuhuri. Kwa hivyo salamu zitakuwa chache kwa kuwakilishi, na baada hapo basi mheshimiwa ataweza kuzikwa kwa swala tawakabidhi mwili utakabidhiwa kwa mashehe ambayo wataendesha ibada ya swala ya maiti ambayo itakamilika kabla ya saa 7 kasorobo kwa ajili ya dua na swala ya dhuhuri kuenda kukamilika. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.